Baada ya nchi za Sahel States za kule Afrika ya Magharibi, nikizungumzia Niger, Mali na Burkina Faso kufanya mapinduzi ya kijeshi, ECOWAS walikuja juu na kusema kwamba nchi hizo zilizofanya mapinduzi inabidi zirudishe utawala wa kisheria, zirudishe utawala uliokuwepo mwanzo. Lakini baada ya hapo nchi hizo tatu, Mali, Niger na Burkina Faso, zikasema ya kwamba hazipo tayari kufanya hivyo kwa sababu serikali zilizokuwepo madarakani zilishindwa kutimiza zile ahadi ambazo zilikuwa zimeweka kwa wananchi. Wananchi wameendelea kupata shida, wameendelea kupata tabu, wameendelea kupata mateso ya kila namna, na ikaonekana ya kwamba kulikuwa kuna vita baridi kati ya nchi za Sahel State pamoja na ECOWAS. Ikumbuke ya kwamba rais wa Nigeria ndiyo mkuu wa ECOWAS, hizo nchi ambazo zinajumuisha nchi zile ambazo zipo ukanda wa Afrika ya Magharibi. Na Burkina Faso, Mali na Niger ni moja ya nchi tatu ambazo zimepakana na ni nchi ambazo zimefanya mapinduzi ya kijeshi na kuondoa utawala ambao ulikuwa ukiendelea katika nchi hizo. Watu wengi walizungumza sana swala hili ya kwamba kwa nini nchi zote tatu zinafanya mapinduzi. Ikumbuke kwamba mapinduzi yanapofanywa sio kwamba mapinduzi yanakuwa ni yana lengo baya, lakini mtu anafanya mapinduzi kwa ajili ya kurekebisha kile ambacho anafikiria kwamba kimeshindwa kufanyika katika ule uongozi ambao umekuwa ukiendelea. Baada ya ECOWAS kuja juu na kusema kwamba watapeleka mashambulizi kwa nchi hizo tatu za Sahel States, nikizungumzia Mali, Niger na Burkina Faso. Rais wa Burkina Faso alisema kwamba mtu yeyote ambaye atajaribu kufanya mashambulizi katika nchi hizo tatu atachukuliwa sheria kubwa na kutakuwa kuna mapigano ambayo yatakuwa ni mapigano ya hatari, kwa sababu ilisemekana kwamba viongozi wote ambao walifanya mapinduzi hayo malengo yao yalikuwa ni mamoja, na ukiangalia kwamba nchi zote hizi tatu zilikuwa zimetawaliwa mwanzoni na Mfaransa. Mfaransa ndio alikuwa amezitawala nchi hizi zote tatu, na baada ya uhuru wa bendera Mfaransa alikuwa pale bado akiendelea kufanya shughuli mbalimbali pale, lakini kulikuwa kuna ushirika ambao unaendelea katika nchi ya Mali, Niger na Burkina Faso. Na baada ya hayo mapinduzi tumeshuhudia kwamba nchi za Mali, Niger na Burkina Faso ziliondoa vikosi vya kijeshi vya Ufaransa katika nchi zao na kuitisha kwamba hawatoendelea tena kushirikiana na Ufaransa, hata kama Ufaransa walikuwa wakiendelea kushirikiana naye baada ya uhuru wa bendera, lakini baada ya mapinduzi hayo ilionekana kwamba Ufaransa ndiyo nchi ambayo inasababisha matatizo makubwa, inaendelea kusababisha nchi nyingi za Kiafrika ambazo zilikuwa zimetawaliwa na yeye kuendelea kuwa katika hali mbaya ya kiuchumi, kisiasa, lakini pamoja na shida mbalimbali ambazo zinasababishwa na ukoloni mamboleo ambao unaendelea kuoperate katika nchi za Kiafrika ambazo zilikuwa zimetawaliwa na Mfaransa. Ikumbuke kwamba baada ya nchi nyingi za Kiafrika kupata uhuru kulikuja na kitu ambacho kinaitwa ukoloni mamboleo. Ukoloni mamboleo ni nini? Ukoloni mamboleo ni nchi nyingine inaitawala nchi nyingine kwa njia isiyo rasmi. Kwa namna gani? Kwamba mtu kuna vitu anakuwa anavifanya vinavyoashiria unyonyaji, lakini hajitangazi kabisa kwamba yeye ni mkoloni, lakini kuna mambo fulani anayafanya ambayo yanaashiria kwamba huyu mtu anafanya mambo ya ukoloni, anafanya mambo ya unyonyaji. Kwa mfano, kufanya biashara ambazo hazina usawa. Biashara ambazo hazina usawa kimekuwa ni kiashiria mojawapo cha kuwepo kwa ukoloni mamboleo katika nchi nyingi za Kiafrika. Baada ya hapo sekeseke hilo la ECOWAS likaendelea na wakatangaza kwamba baada ya siku kadhaa watavamia hizo nchi tatu, Mali, Niger na Burkina Faso, lakini baada ya hizo siku kufika hawakuvamia. Wakatangaza tena muda mwingine kwamba baada ya siku kadhaa tutavamia, lakini mwishoni ikaja kutambulika kwamba ECOWAS wameahirisha kuzivamia hizo nchi ambazo zilichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi na